Safi kabisa namna hiyo. Stella anafurahi, anasema kwa kweli pamoja na kwamba tulianza kuishi lakini bado uliniona mimi ni wa thamani. Peleka hicho kipande kizuri cha keki. Wow. Namna hiyo. Vigelegele basi kwa ajili yao, acha wivu. Sasa Stella jamani, Stella, hata wewe mwenyewe ukipika si wewe unasemaga mume wangu mbona hujasema asante? Stella sema basi asante. Mwambie asante mume wangu. Yaani haelewi sasa, yani nimwambieje? Ehe, anaona bora na mimi nimlipe. Namna hiyo Stella analipa. Namna hiyo. Mwambie asante mume wangu. Ehe, namna hiyo. Wow, wow. Sasa je? Pita mimi sijaona kama wewe umemchumu, lakini Pita sijaona Pita. Vigelegele kwa ajili yao jamani. Pita mchumu bwana, mchumu tuone kama kweli kule ndani utamchumu. Sasa je? Wow. Asante, asante, asante. Lakini pia Matron pamoja na Bestman hawa wamekuwa ni watu ambao wamefanikisha hili tukio kwa karibu kabisa. Niombe kila mtu achukue kipande kizuri cha keki tukumbukie, na hata siku ya harusi yao mimi nilikuwa MC kama sikosei. Wakumbushie tena kwamba walifanyaje siku zile. Ehe, unaona wanajeshi hao, wow, wow. Namna hiyo, namna hiyo. Asante, Mungu awabariki. Kwa niaba ya kanisa ni muombe mama mchungaji pamoja na mchungaji wakaribia hapa mbele kwa ajili ya kutuwakilisha sisi wote hapa mbele, kwamba kwa kweli wamelea hawa watu, wamewashauri vizuri. Kwa kweli hiyo ni kazi ya mchungaji kuona kwamba wanandoa wanafikia agizo la Mungu wetu kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Ehe, Peter, andaa kipande kizuri cha keki kwa ajili ya mchungaji. Lakini pia Stella, andaa kipande kizuri cha keki kwa ajili ya mama mchungaji kwa malezi yao mazuri. Kwa kweli hawa watu wa Mungu wazuri, na mimi Mungu akubariki kwa ushauri wako, kwa malezi bora. Pita, karibu na wewe pia. Safi kabisa, inapendeza kabisa namna hiyo, anampongeza pale. Na kwa heshima sasa niwalete wazazi wa Peter, baba kama yupo au mwakilishi wa baba pamoja na mama wasogee hapa mbele kwa pamoja. Mwakilishi anayemwakilisha mama kwa upande wa Peter, lakini mwakilishi anayemwakilisha baba kwa upande wa Peter. Karibu. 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 Safi kabisa. Sasa Stella unawaambia ninyi ni wazazi wangu, asanteni kwa kunipokea, na kwa pongezi hiyo unawapa vipande vizuri vya keki. Karibuni msogee tena mbele zaidi kidogo. Wow, anasema asante. Yaani jamani, vigelegele kwa ajili ya Stella. Wanawake, wanawake jamani, tabasamu alilonalo Stella wewe. Hey. Safi kabisa, anachagua kipande kizuri cha keki. Safi kabisa, anasema asanteni, asanteni kwa kunipokea niwe mmoja wa familia. Asante, Mungu awabariki. Na niwalete wawakilishi, kama yupo baba au mama upande wa Stella, karibuni na Peter. Wakati huo utakuwa unachagua vipande vizuri vya keki kwa ajili ya wazazi wetu hawa wazuri, kwamba wamekukubali. Unajua wangekukataa wewe Stella ungempata wapi? Unajua waga wanashawishi, nasema hamna kuolewa. Safi kabisa namna hiyo. Namna hiyo inapendeza kabisa. Asante, Mungu akubariki sana kaka yetu. Karibu, karibu, karibia kabisa. Safi kabisa namna hiyo. Mungu awabariki. Na kwa niaba ya watoto Nimuombe mzaliwa wa kwanza wa Peter na Stella, sogea mahali hapa mbele kwa niaba ya watoto wote. Ehe, huyo mzaliwa tu wa kwanza peke yake na atakuwa akilishwa. Ehe, basi wote kwa pamoja walishwe na wazazi wao namna hiyo. Jamani, ni vizuri kubariki ndoa. Hawa watoto wanajifunza, wanajua kwamba ndoa ni nzuri. Kwa hivyo hawa watoto watajitunza ili wafikie hatima kama hii. Inapendeza kabisa. Mungu awabariki watoto wazuri namna hiyo. Ehe, namna hiyo. Safi kabisa. Safi kabisa namna hiyo. Ehe, amalizie tu na yeye, maana inawezekana hiyo keki akaidai mpaka mwakani, mpaka mwaka kesho. Yaani mimi nadaiwaga keki. Ehe, mpaka leo, wakati harusi ilikuwa ni ya miaka kadhaa iliyopita. Safi kabisa namna hiyo. Asante. Na